Karibu mtazamaji kutoka sekta ya kilimo. Leo tupo hapa bandarini katika idara ya kilimo, ukaguzi wa mazao na karantini. Lengo na madhumuni ya kuweza kufika hapa ni wewe mtazamaji kuweza kukupatia elimu tosha inayopatikana hapa katika kitengo hichi cha mazao na ukaguzi pamoja na karantini juu ya mazao yale ambayo yanatoka nje ya nchi kuingia hapa ndani ya nchi. Jinsi gani kazi hizi za ukaguzi na kuyaweka karantini na zinaweza kufanyika hapa. Lakini kwa kuanza kipindi chetu, mara nyingi tunaanza na dondoo fupi. Basi moja kwa moja twende ndani ukajionee ama ukatazame na kusikiliza dondoo fupi juu ya kazi mahususi kabisa za kitengo hichi cha ukaguzi wa mazao pamoja na karantini. Jina langu Himid Omar Himid, kwa mashirikiano mazuri kabisa ya Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo pamoja na Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC, tunakuletea matangazo haya ama kipindi hichi vizuri kabisa ili wewe mtazamaji uweze kujifunza vizuri katika elimu hii ya ukaguzi wa mazao pamoja na kuweka karantini. Karibu tuwe sote, usiondoke kwenye TV yako.
Naitwa Hawa Ahmad Aidi, ni mkuu wa ukaguzi wa kitengo cha ukaguzi wa mazao na karantini. Historia ya kitengo hichi kilianza 1937. Wakati wa serikali hiyo ilianzisha kitengo hichi kwa madhumuni ya usafirishaji wa mazao ya biashara ikiwemo karafuu, viungo ya pilipili manga, midalasini, hiliki. Wakati huo ilikuwa vinalimwa kwa wingi hapa Zanzibar, pia na pilipili hoho. Kitengo hicho kilianzishwa kwa madhumuni hasa ya kudhibiti maradhi au wadudu waharibifu wasitoke hapa katika nchi yetu kwenda katika nchi nyingine, na hata wanaoingiza wasije wakatuingizia maradhi hapa pamoja na wadudu. Ndio madhumuni ya kuanzishwa kitengo hichi, ambapo kwa kitaalamu kinaitwa Plant Protection Division. Hapa tuko kwa madhumuni hayo tulioeleza, ni kuzuia wadudu waharibifu wasiingie na maradhi yasiingie nchini. Huduma zetu hasa ni kutoa ushauri kwa wakulima na wafanya biashara wanaosafirisha mazao ya kibiashara, yakiwemo mazao ya chakula na mazao ya biashara. Na katika mazao ya biashara hayo ni hayo niliyoyataja, lakini sasa hivi umeingia mpaka mazao ya mwani. Pia tunashughulikia na huduma hizi. Katika huduma hizi, baada ya kutoa ushauri kwa wafanya biashara, pia kuna huduma za kutoa vibali kwa wale wanaosafirisha, ambapo vibali hivyo ni vibali vilivyokubalika kimataifa, ikiwemo certificate ya phytosanitary certificate, ambayo na certificate hii ni ya kimataifa. Kwa Kiswahili chake kinaitwa cheti cha afya ya mimea. Cheti hichi tunakitoa kwa sharti maalum. Kwanza, mfanya biashara anayesafirisha mazao ya biashara hayo tuliyoyataja atakiwa aje ofisini kwetu hapa bandarini, akesha atuoneshe biashara yake au mazao yake anataka kuyasafirisha, aidha yakiwemo shambani au yakiwepo ghalani. Sisi tunayafuata mazao hayo kwa kuiangalia kama itakuwa yako salama, hayana wadudu wala hayana maradhi. Kwanza tunaangalia kwa macho, tukiona pana madhara yote tunapeleka maabara kabla ya kusafirisha mazao hayo. Uchunguzi wa maabara ukija kwamba mazao haya yako safi, inabidi mfanya biashara huyo anayetaka kusafirisha ajaze fomu maalum, ambapo tunaita application, yani fomu ya maombi. Akisha kujaza fomu hiyo na kule tushaangalia vigezo vyake kwamba vinakidhi kimataifa, tunampa certificate yake na kusafirisha mzigo wake. Hata hivyo, inategemea mzigo ule, kama unataka kufanyiwa fumigation, Tujalie bidhaa nyingine kama mwani, karafuu. Wengine huwa nchi wanazipeleka wanahitaji wapate ufukizaji, yani fumigation. Tunafukiza bidhaa ile na kutoa certificate inayokubalika kimataifa. Huduma zetu nyingine ni ukaguzi wa katika mameli, majahazi. Kama tutavyoona wakaguzi wetu, inabidi bidhaa zikiingia aidha kutoka Tanzania bara au kutoka nje ya nchi, tunakwenda katika majahazi tunakagua, kwenda katika meli tunaingia tunakagua. Lengo ni lile lile, kuzuia maradhi ya mimea na wadudu wasituingilie katika nchi. Na mazao hayo kama ya nafaka, mboga mboga, hizi tuseme mazao ya kibiashara, spice hizo zote tunakagua kwanza, ikiwemo katika meli, katika makontena, wote tunafanya ukaguzi, isipokuwa kuna taratibu zake tu za ukaguzi wa makontena, melini na katika majahazi. Wito wangu kwa wafanyabiashara wanapotaka kuingiza bidhaa za kilimo, kwanza sisi tuna wizara na wizara ndo msimamizi wa kitengo hichi cha Plant Protection. Sasa hata kama akiwa hapa hapajui, lakini Wizara ya Kilimo nafikiri inajulikana takriban kisiwa kizima. Afike Wizara ya Kilimo, aidha kupeleka maombi Wizara ya Kilimo, baadaye atatufikia sisi na kumhudumikia. Kwa anayekijua kitengo hichi anaweza kuja moja kwa moja tukashughulikia. Alafu wito wangu pia kwa taasisi nyingine, kuna wafanya biashara wanaovuka yani hii taasisi, ambapo wanasafirisha vitu kwa kutumia taasisi nyingine. Baadaye mizigo ile hurejeshwa na kuja hapa tuwape vyeti, ambapo mzigo ule sisi hatujakagua. Sasa tunaomba taasisi yote isishughulike na bidhaa hizi za kilimo, isipokuwa wawaambie kwamba waje Wizara ya Kilimo na kupata huduma hizi.
Mtazamaji kutoka sekta ya kilimo, baada ya kupata dondoo fupi, sasa tumeweza kufika baadhi tu ya maeneo ambayo kuna ukaguzi ambao unafanyika hapa kupitia idara ya kilimo, ukaguzi wa mazao na karantini. Na pembeni yangu yupo afisa hapa kutoka idara ya kilimo na ukaguzi wa mazao ambaye yeye atatueleza shughuli hasa ambazo zinafanyika hapa ili wewe mtazamaji uweze kujifunza vizuri sana. Kwanza asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Ungependa kwanza ujitambulishe, unaitwa nani na hapa leo tupo nini ambacho kinafanyika katika maeneo haya?
Haya. Kwa jina naitwa Shebu Musa Ahmad, ni mkaguzi wa mazao bandarini.
Okay, Bwana Shaibu, hebu tuambie sasa kwenye ukaguzi huu wa mazao, kwa faida ya mtazamaji wetu kule wa kutoka sekta ya kilimo, anataka kufahamu nini ambacho kinafanyika hapa katika bandari hii ya Malindi Zanzibar,
Kazi yetu kubwa kwamba ni ya ukaguzi wa mazao kama kilivyo kitengo kinavyojieleza. Na katika kazi zetu, kwanza kabla ya kuanza kukagua, kwamba ni lazima kwamba mkaguzi anatakiwa afike kabla ya boti au meli kuingia bandarini.
na mnajuaje sasa hizi boti kabla zinapoingia, au kuna ratiba maalum ambayo inawaeleza?
Kuna ratiba maalum ambayo kwamba inajieleza kutoka kwa mamlaka ya usafirishaji bandarini ZMA.
Sawa, sasa umeshajua hayo yote, kazi zinafanyika vipi sasa katika ukaguzi wenu
Kazi zinazofanyika hapa ni za ukaguzi, kwamba ni lazima kwamba mkaguzi awe na zana za ukaguzi kwanza, ikiwemo kama hichi kikapu, ikiwemo na hii kwamba ni tunaita kwamba ni sample spear, ambayo kwamba hizi ndizo ambazo kwamba zinazotuongoza vile vile kwamba tunakuwa na zana ya ukaguzi nyingine ambayo kwamba inakuwa ni kisu. Hizi zote zana zote hizi tunakuwa tunatumia kwa ajili ya ukaguzi.
na kazi zake hasa? Kwa mfano kama hii, kazi yake ni nini katika kukagua haya mazao?
Hii kazi yake kubwa kwamba tunatumia katika ukaguzi wa nafaka au unga. Ndizo ambazo kwamba tunatumia sampuli hii, kwamba tunatumia kama unavyoiona hii ina ncha alafu kwamba na ina tundu hii.
Kwamba hii tunakwenda aidha kwenye makontena au kwenye meli, ambapo kwamba kama nilivyokuambia kwamba tunatumia kwa kuchukulia sampuli ya nafaka au unga. Hii tunakwenda kwamba kama unavyoiona hivi tunatoga kwenye polo, alafu kisha kutoga kisha kuja hapa tunamimina kwenye sampuli yetu, kwamba tunachukua hii sampuli kwamba inatuonyesha kwamba hii kwa sababu lengo na mazumuni kwamba ni kuiweka nchi katika hali ya usalama kutokana na wadudu na maradhi. Kwa hiyo hii tunachukua sampuli hii kwa ajili ya kwenda kutizama, je, hii kilichoingia bidhaa ya kilimo tayari iko salama kwa nchi yetu kutokana na wadudu na maradhi.
Na mara nyingi nafaka kama hizi ukiacha ambazo zinatoka Pemba na kuja hapa Unguja, nyingine huwa zinatokea wapi?
Zinatoka Tanzania bara kama unavyoiona hizi meli tutapoingia ndani, kwamba hizi meli zote mbili sasa hivi kwamba zinatokea Tanzania bara. Kwa hiyo tunaenda kutizama, lakini vile vile kwamba kuna bidhaa ambazo kwamba zinazotoka nje ya nchi ambazo kwamba hizo sana tunakuwa tunatumia kule kwenye makontena.
Okay. Na ukitoka hapo sasa kwenye ukaguzi wa kifaa hichi kingine kama hichi kikapu kinatumika vipi sasa huko ndani? Je, unakuwa unachukua bidhaa unazitia humu au ndo hii ile ya kumiminia humu tu?
Hii tunachukua bidhaa, sio hichi kikapu tu, hata kwamba ni nyingine yote ya kuweza kuchukulia sample, jale kama ya matunda vile kwamba tunachukua vile vile sample. Kwamba hii tumechukua sample kwamba hii ya kinafaka unga tu.
Na unapokuta bidhaa sasa zina matatizo kama hayo, nyinyi kama watu wa ukaguzi hapa, hatua gani ambazo sasa mnazifanya kwa wao wafanyabiashara ambao wameleta hizi bidhaa hapa nchini?
Hatua ya mwanzo ni kuweza kuizuia bidhaa hiyo. Hatua ya pili ambayo kwamba kama sheria inavyotueleza kwamba kinapoingia kitu ambacho kwamba kilichokuwa hakihitajiki, kwamba ni kuweza kuchukua hatua stahiki kwa yule ambaye kwamba unaleta, aidha kwamba kuweza kumpigia fine au vile vile kwenda kuiteketeza bidhaa hiyo.
Swala la kuirudisha inakotoka hili halipo kwenu?
Hilo pia lipo katika sheria yetu.
Unawaambia nini sasa hawa wafanyabiashara ambao wao wanakuja naingiza vitu tu hapa nchini, kwamba vitu ambavyo havistahiki kuletwa hapa, nini ambacho unawaambia kama mkaguzi wa mazao katika bandari hii?
Kubwa ninachowasihi wafanyabiashara au waletaji maajenti kwamba wajitahidi kuja na bidhaa ambayo kwamba ilikuwa iko salama katika nchi yetu, kwa sababu kwamba hii ni nchi yetu sote. Linapoingia tatizo kwamba linakuwa si la mkaguzi au si la idara ya kilimo peke yake, kwamba inakuwa ni la nchi nzima. Mfano kwamba tunao sasa hivi mfano halisi kwamba wa matunda tunaita nzi wa matunda, ambao kwamba sasa hivi imekuwa kwamba ule ulaji wetu embe imekuwa kwamba ni wa mushkeli mushkeli.
Kwenye hayo yote ambayo umeyazungumza, changamoto hasa ni kitu gani?
Changamoto kubwa kwamba tuseme kwamba vitendea kazi kubwa, sababu vile vile kwamba kama hii ni taasisi au ni kitengo cha karantini, kwamba ni lazima kwamba hii inashajiisha kwamba idara au kupitia wizara yenyewe kwamba ituwekee miundombinu kwa hapa hapa bandarini, kwa sababu kwamba sample tunapochukua wakati nyingine kwamba zinazoonekana kama zile ambazo kwamba zitakuwa hazionekani kwa macho, kwamba hatuna budi kupata nini masafa ya kwenda kizimbani kupeleka maabara. Lakini kama yale maabara au vitendea kazi vitafanyika hapa bandarini, basi kazi yetu itakuwa inakwenda kwa salama.
Asante sana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa sekta ya kilimo, na nadhani kwamba umepata vya kutosha elimu ambayo ameitoa mkaguzi wetu hapa muda mfupi ambao umeweza kupita nyuma, jinsi ya kazi ambazo wanazifanya hapa katika bandari ya Malindi Zanzibar. Wanakagua mazao haya ambayo yanatoka nje ya nchi, lakini mengine ambayo yapo ndani ya hii nchi yanapoingia katika visiwa hivi vya Zanzibar, na maana kwamba Unguja. Kuna mengine yanatokea Pemba kuja Unguja, lakini mengine yanatokea Tanzania bara kuja hapa Zanzibar. Basi tuende ndani tukajionee jinsi gani ukaguzi huu unavyofanyika na kuweza kujionea mengine mengi ambayo yanafanyika katika idara hii ya kilimo na ukaguzi wa mazao pamoja na karantini. Karibu tuwe sote.
Kama nilivyosema kwamba katika ukaguzi wetu tuna ukaguzi wa mazao tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa tupo katika ukaguzi wa matunda pamoja na mboga mboga. Lakini jambo la mwanzo kwamba tulisema kwamba tunawashajihisha wa maajenti wetu au waletaji wetu wa bidhaa waje na katika vifungashio ambavyo kwamba vilikuwa salama. Salama kutokana na ile nilichokieleza kwamba kutokana na kuenea kwa wadudu na maradhi. Kwa hivyo visije na vifungashio ambavyo kwamba vitakuwa ni sababishi vya Kuleta maradhi, mfano kufungishio vya majani. Kwa hiyo wakulima maajenti wetu tumewashajiisha walete katika vifungishio aidha vimefungwa maboksi au mapolo kama mnavyoona hapa. Kwa hiyo hapa ni ukaguzi wa mahindi. Jambo la mwanzo kwamba katika hatua ya kukagua kwamba ni lazima uwe na zana ya kisu ambayo kwamba inakuwezesha kuchana ile bidhaa ambayo kwamba iliyoletwa. Kama mfano kama ndio hii hapa. Hii kwamba hapa nishajua kwamba tumeleta parachichi. Lakini je, usalama wake uko wapi? Kwa usalama wake kwamba ndio sasa kuna kitu tunaita sample, kwamba kwa tunachukua sample kwa ajili ya kulitizama. Je, hili zao letu liloletwa liko salama na dudu ya maradhi? Na hichi ndicho ambacho kwamba kinakuwa kitilio cha sample tunacho nini? Kwamba tunachukua tunachana kama hapo, tunatia sample kama hapo. Hii hapa ni sample ya matunda. Lakini vile vile tumeona kwamba imeletwa bidhaa ya mboga mboga, nayo vile vile ni katika nini yetu ya kukagua. Kwa hiyo nayo tunakagua kama tunavyokagua matunda, kwamba lengo na madhumuni ya kukagua ni kuweza kujiridhisha kwanza kwamba je, kiko salama kwa nchi yetu, na kiko salama kivipi, kwamba je, hakina wadudu au maradhi yataweza kuenea katika nchi yetu. Kwamba tayari tushaona kwamba parachichi tushalikagua kwamba liko salama, lakini na vile vile kwamba tumeona imeletwa cabbage, na vile vile kwamba tunalikagua hili pale ambapo kwamba tupokuwa hatujaridhika na hii bidhaa iliyoingizwa, ndio ambapo kwamba hapa tunachukua hatua zile ambazo kwamba stahiki ya kuweza kuirejesha inapotoka ama kuweza kuiteketeza. Tunaendelea na ukaguzi wetu, tupo katika ukaguzi wa mahindi, na kubwa tunachokagua hapa kwamba kuweza kujiridhisha kwanza, je, yako salama kutokana na wadudu na maradhi. Vile vile kwamba kuna katika mahindi tunasema kuna saini ya sumu kuvu, nayo pia tunakuwa tunatizama kama mnavyosikia kwamba siku hizi kwamba kuna sumu kuvu ambayo kwamba hii inakuwa ni hatarishi kwa binadamu, nayo pia katika ukaguzi wetu kwa tunatizama. Tutapokutana na dalili yoyote ya sumu kuvu au ikiwa na wadudu, ndio ile ambayo kwamba hatua ya karantini au hatua ya ukaguzi tunachukua hatua yake, waweza kuyazuia ama kurejesha alipotoka ama kwenda kuiangamiza.
Mtazamaji wa kipindi cha kutoka sekta ya kilimo, hili ni gari ambalo lipo katika idara ya kilimo na ukaguzi wa mazao na karantini. Ni moja ya kazi ambazo zinafanywa na maafisa wetu hapa. Limekamatwa kwa sababu moja tu ya kuja na mazao mbalimbali ambayo hayana vifungashio. Ni moja ya juhudi ambazo zinafanywa na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar. Lakini kuambia tu kwamba hadi kufikia hapa kwa siku ya leo, mtazamaji wetu, nikwambie kwamba umejifunza mengi sana. Moja ni kupata historia fupi ya kitengo hichi cha ukaguzi wa mazao na karantini, lakini pili umeweza kupata dondoo fupi ambazo zinatokana na kazi nzuri ambazo zinafanywa hapa katika maeneo haya ya bandari yetu ya Zanzibar, na maana kwamba Malindi. Pia umeweza kufahamu na kuona jinsi gani mkaguzi wetu ambavyo ameweza kufanya ukaguzi mdogo tu ambao ameweza kufanya ukaguzi mdogo tu ambao ni kazi ya kila siku kuweza kukagua mazao ambayo yana tatizo na hayawezi kutoka huko nje kuja kutumia wewe mtazamaji, lakini pia kutumia wewe mkulima. Imani yangu umejifunza mengi sana mtazamaji, na hadi kufikia hapa ni kuambie tukutane tena siku nyingine. Jina langu Himid Omar Himid, niliyekuongezea matangazo haya kuanzia mwanzo hadi mwisho. Niwashukuru sana Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, pamoja kwa kushirikiana vizuri kabisa na Shirika la Utangazaji Zanzibar kwa kuweza kukupatia elimu wewe mkulima. Hadi kufikia hapa ni kuambie tukutane tena kwenye siku zijazo. Baki kwenye TV yako na endelea kufuatilia. Hii ni sekta ya kilimo.